Ewe binadamu wewe, Mwenyezi Mungu anakuita, anasema ewe binadamu, lau madhambi yako yatafika kwenye mawingu ya mbingu, maana yake umefanya madhambi mengi yakajaa mpaka juu, kisha ukaniomba msamaha, mimi Mwenyezi Mungu nitakusamehe, wala sitojali, sitojali umekula haramu miaka mingapi, sitojali umezini miaka mingapi, sitojali umefanya biashara ya riba miaka mingapi, sitojali umefanya khiana miaka mingapi, mimi nitakusamehe yote haya. Na wallahi ndugu yangu, madhambi haya yasikuweke mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu ambaye iko mbele yako. Anakungojea ni lini utarudi tu wewe, anakungojea siku zote hizi. Na kuna watu hapa duniani ndugu zangu wamewahi kufanya madhambi zaidi yako wewe na mimi, lakini tarehe inaonyesha hata katika asili yetu ya sasa hii waliwahi kutubia na wakawa ni watu tofauti mbele ya Mungu. Yuko wapi Malik bin Dinar katika tabi tabi'in? Alikuwa ni mtu jambazi, muuaji, mtu dhalim, anaingia kwenye manyumba ya watu, katika biashara za watu, anawaibia watu mabarabarani. Lakini baadaye alikuja katubia huyu bwana na akarudisha haki za watu kwa wale ambaye aliweza kuwarudishia, na akaamua kuhama mji wa Basra ndani ya Iraq, akaenda kusoma Madina katika nchi ya Saudi Arabia. Na baada ya kusoma, ndugu zangu, Malik bin Dinar akawa ni miongoni mwa wanachuoni wakubwa. Sasa hivi anatajwa juu ya mimbari ya Ijumaa katika mimbari tofauti tofauti duniani, kwenye vikao kama hivi, kwenye vitabu. Malik bin Dinar amejaa sifa yake ilikuwa nzuri na elimu yake ilikuwa nzuri, maovu yake yote yamesahaulika.